Petra, mji wa kibiblia uliopotea kimiujiza, sasa ni magofu tupu. Mwandaji ni Hashim Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, utakuwa umewahi kukutana na habari ya Musa na Haruni na safari ya Waisraeli kwenda katika nchi ya ahadi huko Canaan. Biblia inaeleza kwamba baada ya kutoka Misri, Waisraeli walianza safari ya kuelekea nchi ya ahadi, lakini wakajikuta wakikwama jangwani. Walikaa kwa zaidi ya miaka 40 jangwani. Ikatokea wakati fulani wa Israeli wakawa wamechoka sana. Wakaanza kumlaumu kiongozi wao Musa kwamba ni bora angewaacha Misri waendelee kuwa watumwa kuliko mateso waliokuwa wakiyapata jangwani. Ni hapo ndipo Musa alipoelekezwa kugonga mwamba kisha maji yakatoka. Sasa unapajua mahali hapo ambapo Waisraeli walikaa kwa kipindi chote hicho jangwani. Je, unapajua mahali Musa alipogonga mwamba na maji yakatoka? Kwa taarifa yako, baada ya miaka mingi kupita, imebainika kwamba eneo hilo ndiyo Petra ya leo nchini Jordan. Petra kwa miaka mingi imekuwa kivutio kikubwa cha utalii baada ya kugundulika kwamba watu wa kwanza duniani waliishi eneo hilo yapata miaka 9,000 iliyopita. Kwa mara ya kwanza mji wa Petra uligundulika mwaka 1812 na mwanahistoria kutoka nchini Uswisi, Johann Ludwig Burckhardt. Utafiti wa mwanzo kwenye mji huo ambao wakati unagunduliwa ulikuwa ni magofu tupu ya nyumba zilizochongwa kwa mawe, uliwafanya wanahistoria na watafiti wa mambo ya kale kuanza kuuchunguza kwa kina, na hapo ndipo mambo mengi ya ajabu yalipoanza kugundulika. Liligunduliwa kaburi linalotajwa kuwa ni la dada wa Nabii Musa, Miriam, ambaye katika mafundisho ya Biblia anataja kwamba alifariki wakiwa jangwani wakati wa safari ya kuelekea mji wa ahadi Canaan. Yaligunduliwa pia mambo mengi ya kushangaza ambapo ilionyesha karne nyingi za mwanzo. Binadamu waliostaarabika sana waliishi eneo hilo, ambapo kulikuwa na masalia ya vitu mbalimbali vilivyoonyesha kwamba kuna watu waliishi eneo hilo. Mwaka 1985 UNESCO ilitangaza eneo hilo kuwa urithi wa dunia. Utafiti zaidi ukaonyesha kwamba miaka mingi iliyopita eneo hilo lilikuwa ni jangwa tupu, na neno Petra kwa Kigiriki linamaanisha mwamba, na hivyo kuzidi kusherehesha zaidi imani za watu kwamba hapo ndipo Musa alipogonga mwamba na maji yakatoka, na ndio maana mji huo ukaitwa Petra. Swali likawa, je, wakazi wa eneo hilo walipotelea wapi? Nini kiliikumba Petra na kusababisha ibaki bila mtu hata mmoja kuendeleza makazi hayo? Eneo hilo halina makaburi mengi, ingawa linaonyesha kwamba lilikuwa makazi ya maelfu ya watu. Je, walielekea wapi? Hapo ndipo nadharia nyingine inapozaliwa kwamba watu wote waliokuwa wakiishi eneo hilo walifanikiwa kuvuka kwenda katika nchi ya ahadi, na hapo ndipo mji huo ulipobaki tupu. Maelezo ambayo yanaungwa mkono na maandiko katika Biblia. Ushahidi wa mabaki yanayofukuliwa kutoka eneo hilo yanaonyesha kufanana na tamaduni na mila za Waisraeli kwa miaka ya zamani, na pia ushahidi wa kijiografia unaonyesha kwamba eneo hilo lipo katikati ya Misri na Kanaani, yani nchi ahadi, na kuzidi kusherehesha kwamba ni kweli Waisraeli waliishi kwenye mji huo na kwa miaka mingi kabla kuelekea Canaan, yani Lebanon, Syria, Jordan na Israel ya leo. Mwandaji ni Hashim Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako.
Kila Alhamisi na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Hindi.